Kufika kwa ofisi akaambiwa apeane nini, akaambiwa apeane passport yangu, akapeana. Na mimi nikaulizwa mashida zangu, nikaanza kupeana shida zangu, nikaambiwa ni nini mbaya na wewe, nikamwambia nimekuwa mgonjwa. Nikaambiwa nimekuwa mgonjwa wapi? Nikaanza nimekuwa nikisumbuliwa na ulcers. Kusema nimekuwa nikisumbuliwa na ulcers, hata sikupewa nafasi ya kujieleza zaidi. Niliona mwanaume alikuwa hapo karibu na mimi wenye wanakwanga kwa hiyo ofisi, alinivuruta juu akanisukuma. Wakati alinisukuma nikaenda nikaanguka chini juu alinisukuma na nguvu juu ya venye alikuwa amekasirika.
باقي كثير.
Sasa kunisukuma nikaenda nikaanguka chini juu nilikuwa nasikia mwili wangu uko weak, eh? Juu hata nilikuwa nakula kitu natapika, chakula haikuwa inatulia kwa tumbo. Sasa kuanguka pale chini niliweza kukanyangiwa pale chini na mateke. Na juu ya venye nilikuwa nasikia uchungu, nilipata mpaka nilijikojorea sana nikiwa pale chini. Hakuwa hata ananihurumia. Akaniamsha, akanipeleka kwa rumu ingine hapo, akaenda kunichapia huko kwa hiyo room. Kunipeleka kwa hiyo room, alikuwa ananiambia mpaka nitakurepia hapa. So wakati ananipiga, juu alikuwa ananipiga ananigonga kila mahali, nikaona huyu
Ejenti wangu mwenye alinipeleka kazi anaitwa Monica na ako Nairobi. Mahali nilipelekwa kazi wakati nilifika huku Saudi Arabia, mahali nilipelekwa kazi nilienda nikaanza kazi vizuri, lakini nikiwa na mwezi wa kwanza ndio nilianza kusumbuliwa na mwili, nikaanza kugonjeka. Sasa wakati nilianza kugonjeka, nikaongea na bosi wangu, nikamwambia venye nasikia, akaniambia nijitayarishe anipeleke hosi. Tukaenda hosi na nikaenda na nikatibiwa na tukarudi nyumbani. Ikikuja kufikia mwezi wa pili hapo mwanzo mwanzo, nilikuwa nimepelekwa hosi karibu mara tatu na hakuna mabadiliko yoyote nilikuwa naona. Sasa nikaona kulingana na venye nimepelekwa hosi, nimetibiwa, hakuna mabadiliko ninaona. Nikaona mimi kulingana na venye nasikia, mimi sitaenda hosi tena huku. Wacha niongee na agent wangu ndiye Monica, nione venye atanisaidia kurudi nyumbani. Juu kulingana na venye ninasikia, hata kazi ni kujifinyilia na jifinyilia kufanya. Juu hata ninafika mahali ninaremewa kabisa na kufanya kazi. Sasa nika communicate na yeye na tuka communicate na yeye vizuri sana. Nikamwambia venye nimekuwa nikisikia vibaya, nimekuwa nikipelekwa hosi, ninatibiwa na hakuna mabadiliko yoyote ninaona. Akaniuliza, umefikisha miezi 3 kweli? Nikamwambia haijaisha, bado imebakia kidogo. Akaniambia we fanya hivi, juu ukianza kucomplain saa hii useme unataka kurudi nyumbani, wataanza kutuletea shida, waanze kusema warudishiwe pesa zao. Na juu tumewapatia miezi 3 ya probation time, we fanya hivi, we omba Mungu uvumilie. Na mimi nitakuombea sana uvumilie hiyo miezi 3 iishe, na ikiisha sasa nitaweza kuongea na wao vizuri. Wakati sasa mimi nikaomba Mungu, nikaambia Mungu nipe kuvumilia na unipe nguvu ya kufanya kazi kwa hii nyumba. Na wakati miezi 2 sasa ilikuja kuisha, ilikuwa imebakisha kama siku 2 hivi ndio ikuje kuisha. Nikaongea tena na agent wangu ndiye Monica. Nikamwambia unakumbuka tuliongea utaongea na ofisi ndio waongee, ndio wajue venye watanishughulikia niweze kurudi nyumbani. Akaniambia hata wacha niongee na wao saa hii, sijasahau. Na sasa nikagojea hiyo siku ndio anipatie feedback. Nikagojea hiyo siku, nikagojea the following day, the following day ingine. Sasa hakunipea any feedback. Miezi 3 sasa ikafika vizuri.
Sasa ndio niliona wacha sasa nimuulize kulienda aje na walifikisha kesi yangu wapi, na kama alielezea ofisi shida zangu. Sasa mimi nika communicate na yeye tena, nikamuuliza uliongea na ofisi kesi yangu mulifikisha wapi? Akaniambia niliongea na wao, hapo alinirudishia, akaniambia niliongea na wao na wakaniambia wanakushughulikia, we goje, vumilia, ugoje venye watasema, venye wataniambia nitakuambia. Kai nikamuuliza nitavumilia mpaka lini, na bado ninasikia niko na maumivu, nitavumilia mpaka lini? Akaniambia wewe vumilia, nitakuambia. Nikamwambia ni sawa. Nikaambia Mungu, we Mungu nipe nguvu na unishikilie juu unajua venye ninasikia si yuko sawa. Mimi nikagojea siku hiyo tuliongea naye, nikagojea siku ya kwanza, nikagojea siku ya pili, hakuna kitu ananiambia. Nikamuuliza tena, mliongea aje? Mlisolve aje kesi yangu? Kutoka hapo communication yangu na yeye iliishia hapo. Juu kutoka hiyo siku hajawahi niongelesha, lakini mimi namtumia audio, namtumia message, anasoma, anasikiza, lakini hakuna kitu anarudisha. Mimi nikatumia sister yangu mwingine namba yake ndio ampigie amuulize kesi yangu amefikisha wapi, juu mimi nini zangu anaignore, anasoma lakini hanirudishi. Sister yangu akampigia akamuuliza kesi ya leo mmefikisha wapi, ni yeye amenituma akaniambia nimkuulize. Akaniambia wewe mwambie avumilie, bado tunamshughulikia. Akamuuliza mpaka lini, utamshughulikia lini, na bado mahali pale anafinyika. Akamwambia we mwambie agoje, na juu nimepeleka wasichana wengi kasi na sijawahi sikia complaint ingine yoyote. Yeye kwani yeye tu ndiye ako na shida? Hivyo ndivyo aliuliza sister yangu. Sister yangu akaniambia venye huyo agent wako ameniongelesha, itabidi uvumilie ndio uone venye wanakushughulikia, venye watakushughulikia, wanakushughulikia. Nikamwambia we nikumbuke kwa maombi sana, nitavumilia nikigojea. Sasa wakati masiku bado zinaenda, nikaona bado nagojea na hakuna any feedback ninapewa. Nikaona sasa wacha niongee na bosi wangu mwenyewe ndio nimwambie anirudishe kwa ofisi. Nilikuwa naona kabisa kwa ofisi nitaenda kusaidika na ataenda kusolve shida yangu, na already juu kesi yangu imepeanwa, nikifika huko watajua, wataniambia venye wamefikisha nini mambo zangu. Sasa kuambia boss, nikamwambia mimi kulingana na venye mmekuwa mkinipeleka hosi, hakuna mabadiliko ninaona, bado naendelea kuumia. Sasa mimi ninaona hivi, mnirudishe kwa ofisi niweze kurudi kwa nyumbani niende nitibiwe. Sasa kuambia bosi hivyo, alijam, alikasirika, akaniuliza pesa yake, juu nitataka kurudi nyumbani, pesa yake atalipwa na nani, na venye alikuwa ametoa pesa mingi. Sasa nikajiuliza, sikumuuliza, nikajiuliza, pesa ni kubwa kuliko mwili wangu, pesa ni ya maana kuliko mwili wangu. Nikikufia kwa hii nyumba atafanyiwa na nani kazi? Juu anasema mambo na pesa yake. Sasa venye nitafanya mimi nitaamua sasa kutoroka niende police station. Police station watanisaidia venye nitafika kwa ofisi. Sasa nilikuwa najua nilikuwa 100% nikienda police station wataenda watanisaidia venye nitafika kwa ofisi. Sasa mimi nilimake kutoroka kuenda kufika hapo kwa barabara. Gari yenye nilisimamisha ya kwanza ilisimama na wakaniuliza shida yangu ni nini. Nikamwambia ninataka wanipeleke police station, niko na shida kidogo, nataka kuenda kuongea na wao. Huyo mtu hakukataa, akaenda akanipeleka police station na nikafika. Polisi wenye nilipata walinisikiza, nikawapea shida yangu na wakanisikiza, wakaniuliza niko na namba ya boss. Nikamwambia boss yangu akapigiwa within dakika kidogo akafika. So wakati alifika nikaambiwa nipeane shida yangu tena, ni boss akiwa hapo, nikapeana shida zangu na boss akaambiwa ongea yake. Sasa boss akaambiwa na wale mapolisi, wewe venye utafanya, chukua huyu msichana umrudishe kwa ofisi, mwende mkesie huko. Juu hii kesi si ya huku, ni ya ofisi ya mwenye kwenye hao ofisi yenye walikupea msichana. Boss akasema ni sawa, akanichukua tukaenda mpaka kwa ofisi. Kufika kwa ofisi Kufika kwa ofisi akaambiwa apeane nini, akaambiwa apeane passport yangu, akapeana. Na mimi nikaulizwa mashida zangu, nikaanza kupeana shida zangu. Nikaambiwa ni nini mbaya na wewe? Nikamwambia nimekuwa mgonjwa. Nikaambiwa umekuwa mgonjwa wapi? Nikaanza nimekuwa nikisumbuliwa na ulcers. Kusema nimekuwa nikisumbuliwa na ulcers, hata sikupewa nafasi ya kujieleza zaidi. Niliona mwanaume alikuwa hapo karibu na mimi wenye wanakuanga kwa hiyo ofisi, alinivuruta juu akanisukuma. Wakati alinisukuma nikaenda nikaanguka chini juu alinisukuma na nguvu juu ya venye alikuwa amekasirika. Sasa kunisukuma nikaenda nikaanguka chini juu nilikuwa nasikia mwili wangu uko weak, eh? Juu hata nilikuwa nakula kitu natapika, chakula haikuwa inatulia kwa tumbo. Sasa kuanguka pale chini niliweza kukanyangiwa pale chini na mateke. Na juu ya venye nilikuwa nasikia uchungu, nilipata mpaka nilijikojorea sana nikiwa pale chini. Hakuwa hata ananihurumia. Akaniamusha, akanipeleka kwa room ingine hapo, akaenda kunichapia huko kwa hiyo room. Kunipeleka kwa hiyo room, alikuwa ananiambia mpaka nitakurepia hapa. So wakati ananipiga, juu alikuwa ananipiga ananigonga kila mahali, nikaona huyu mwanaume ataniua. Nikaanza kumpembeleza, nikamwambia wacha kunipiga, niko mgonjwa na ninaumia zaidi. Akaniambia kama nitaitikia kurudi kwa ile nyumba nifanye kazi, hata nichapa tena. Na kulingana na venye alikuwa amenichapa, nikamwambia ni sawa, nitakubali kurudi kwa ile nyumba na nitaenda kufanya kazi. Akaniambia, akanishika mkono, akanipeleka hapo sasa kwa boss. Akaambia boss, hata huyu hakuna kugonjeka, amegonjeka. Nimemwambia arudi mahali pale aende akafanye kazi. Sasa naye bosi wangu akasema hata hanitaki, hataki nirudi kwa hii nyumba yake. Anataka hata anitaki hata. Wakaongea hiyo lugha yao. Nikaona wamekosana wakiongea, wakaanza kurushiana mikono. Bosi yangu akatoka akaenda, nikaambiwa ati nimfuate. Kumfuata na nikapatiwa passport yangu. Kumfuata akaenda akanipeleka kwa ofisi ingine hapo chini. Kumbe alikuwa anataka kwenda kuniuza kwa hiyo ofisi, na mimi sikuwa najua. Kwenda kwa hiyo ofisi, mwenye tulipata hasikiangi lugha ingine, ni hiyo tu, ni lugha yao ya Kiarabu. Kuna mwanaume Mkenya ako kwa hiyo ofisi, alikuwa kwa ofisi, anafanyanga kazi kwa hiyo ofisi. Akaitwa, nikaambiwa nimpatie mashida zangu. Nikamwambia, nikamwelezea story yangu yote. Kumwelezea na yeye akawaelezea. Hiyo ofisi ikanikataa, ikasema hawawezi nichukua nikiwa mgonjwa. Juu hata nyumba yenye nitapelekwa kufanya kazi sitaweza kuenda kufanya kazi nikiwa mgonjwa. So boss akaambiwa, we fanya hivi, enda upeleke msichana hospitali, apewe matibabu mzuri na apewe dawa mzuri, ndio aweze kukufanyia kazi, wala sio hivyo umlipie tiketi arudi nyumbani kwao. Bosi yangu alikasirika sana na akajaa juu venye alikuwa amepanga. Hiyo ofisi ingine imenikata. Tukarudi tena kwa ile ofisi ya kwanza. Kurudi na ujue already walikuwa wamekosana. Kurudi akaenda akawaambia, sasa huyu msichana mimi nitamrelease arudi kwao, lakini sitamlipia tiketi ya kumrudisha nyumbani. Yeye ajilipie, yeye ajilipie. Nikauliza na ofisi kama niko na pesa ya kujilipia tiketi. Nikamwambia mimi sina, wanisimamie niweze kurudi. Akaniambia hakuna venye wataweza nisaidia, nishughulike tiketi ipatikane niweze kurudi. Bosi yangu akasema ati kuna sister yake hana msichana wa kazi, niende kwake, niende nimfanyie kazi miezi 2, ati ndio tiketi ipatikane ya kurudi nyumbani. Mimi juu sikuwa na otherwise, Hii ofisi imekataa kunisaidia, wamenichapa. Ninaogopa wasinichape tena. Ninaona nikiwa hapa sasa nikichapwa tena mimi nitakufa. Nikaitikia nikasema ni sawa, mimi nitaenda. Mimi kuenda kufika mahali pale, wakati tulienda na bosi yangu pale kwa sisa yake. Kufika nikapata wako na familia yake hapa, familia yake iko huko, walikuja. Sasa yeye, bibi yake na watoto wake, na sasa familia yenye nimepata sasa hii yenye nafanyia kazi sai. Kwenda kukaa chini, wote wakakuja hapo, wakaanza kunikelelesha, wakanikelelesha. Na mimi naendelea na kulia kulingana venye wananikelelesha, na hiyo lugha yao sisikiangi. Sasa mimi nikaona hao watu kulingana venye wamekasirika na mimi, hao ndio nimeambiwa nikuje nifanyie kazi. Hapana, mimi hapa sioni kama nitatoboa, nitakufia hapa. Na tena kulingana na nyumba yenye nilipata, nyumba ni kubwa, alafu familia hii familia nilikuwa nafanyia kazi ni familia ya watu 6, na nilipata ni familia ya watu 11. Nikaona sasa hapa na vile wamekasirika na mimi, hapana, sitaweza. Nikaamua sasa venye nitafanya, juu ofisi imekata kunisaidia, nitatoroka tena niende kwa embassy sasa ya kwetu, na nikifika kwa embassy ya kwetu watanisaidia. Sasa the following day tulifika usiku. The following day nilitoka. Wakati nilitoka nikaenda, sikuenda mbali, nikaenda nikaulizia police station iko wapi, nikaelezewa. Kufika police station, polisi mwenye nilipata pale alinisikiza na akaniambia nitakusaidia usijali. Nikampatia shida zangu, akaniambia kama unataka kwenda kwa nini embassy ya kwenu utafanya hivi, haiko huku karibu, iko mahali kunaitwa Riyadh. Ukifika Riyadh kuna taksi utachukua ikupeleke kwa embassy ya kwenu, ndio uende upeane shida zako. Ukifika huko utasaidika. Nikamwambia juu mimi sikuwa nafikiria ni mahali nitaenda na gari, mimi hata sina fare ya kunifikisha huko. Akaniambia usijali, nitakupea mpaka fare ya kukufikisha. Huyo polisi ndiye alinisaidia, akanipatia fare, alafu akaita taksi. Taksi ikanichukua ikanipeleka bus station. Kufika bus station kuenda kulipa, nilikuwa na nini? Nilikuwa na passport, sikuwa nimerudishia boss. Kuenda kulipa, wakaniambia lazima nikuwe na igama. Sasa nikashindwa, ngai nitafanya nini na sina igama? Wakaniambia passport haiwezi nisimamia. Nikawauliza sasa mtanisaidia aje? Kuna mkubwa mwenye amesimamia hiyo nini, hiyo bus station yao, ako na ofisi hapo. Nikaambiwa niingie kwa hiyo ofisi niende nimpatie shida zangu, hatanisaidia. Kuenda kumpata ni mzuri sana. Akaenda akanisikiza, akaniambia sasa lazima ukuwe na igama, juu sheria yetu ukitravel lazima ukuwe na igama, hakuna venye unaweza travel without igama. Sasa mimi nikamwambia sasa ngai, mimi sijui nitafanya aje. Akaniambia nitakusaidia urudi kwa mikono ya bosi yako. Nikamwambia mimi sitaki kurudi kwake, juu nikirudi sasa mimi nitaenda kuuawa, na niko na watoto na watoto wangu ni wadogo wananihitaji. Nikamwambia, akaniambia ama utarudi kwa ofisi. Nikamwambia yes, nikampatia namba ya ofisi. Ofisi ikapigiwa simu, ikaambiwa, wakamwambia ningoja nitakujua. Sasa nao ofisi walipigia bosi yangu, kumpigia yeye ndiye alinikujia sasa pale kwa bus station. Kunikujia, akakuja akaniongelesha vizuri sana na akaniuliza ni nini nilifanya tena nitoroke. Nikamwambia kulingana na venye niliona reaction yao, niliogopa, nikaona wanaweza nifanyia kitu baya. Akaniambia niache kuogopa, hawawezi nifanyia kitu baya. Akanichukua tena tukarudi kwa ofisi. Kurudi kwa ofisi ndio niliambiwa, na kuna ka video walichukua, ndio niliambiwa niende nifanye kazi na nikikuwa na shida yoyote niambie bosi yangu. Sasa mwanaume, nisiongee na mama kama mama ananikelelesha.
niongee na bosi wangu mwanaume. Sasa ofisi walijua nilienda kwa sister ya bosi yangu, sasa mahali niko nafanya kazi. Sasa wakati nilikuja na wakaanza kunitreat vizuri, nikiwa tu najifinyilia. Sasa wakati miezi 2 already imeisha. Sasa wakati miezi 2 imeisha, akaniita sasa huyu mwenye nafanyia kazi, sister ya boss, akaniita akaniuliza, unataka aje? Bado unarudi, unataka kurudi kwenu ama utaendelea kunifanyia kazi? Nikamwambia we nibukie ticket niweze kurudi. Akaniambia ni sawa. Nikangoja hiyo siku na hii siku ingine. Siku ya tatu akaniita tena, akaniuliza, akaniambia mimi sitaki uende. Mimi nataka uendelee kunifanyia kazi juu kazi yako ni mzuri na inanifurahisha. Nataka uendelee kunifanyia kazi. Nikamuuliza nitawezaje kukufanyia kazi nikiwa mgonjwa? Na tena hapo akaniambia na hata nitakuongezea mshahara. Nikamuuliza nitaendelea kukufanyia kazi nikiwa mgonjwa shwari? Nikamwambia wacha niende, nikienda nisikie vizuri nitarudi. Akaniambia hapana. Nikamwambia wewe fanya hivi. Juu sasa nilikuwa nimeingisha baridi kabisa, nilikuwa naona sasa atanirudisha kwa ile ofisi tena. Nikamwambia kama utaweza kunipeleka nini, akaniambia, nikamwambia wakati nilimwambia nitaenda na nikisikia vizuri nitarudi. Akaniambia ati atanipeleka hosi niende nitibiwe vizuri na nipewe madawa ndio niweze kumfanyia kazi. Na mimi nikamwambia ni sawa. Sasa hata nilikuwa nafikiria tutaenda hosi hiyo siku tulikuwa tunaongea. Sasa wiki mzima imeisha bila kupelekwa hosi, bila kununuliwa dawa na bila mpaka kupewa pesa. Juu nimefanya kazi miezi 2 na sijalipwa. Juu nilikuwa tumeagree hii miezi 2 itanilipia tiketi nirudi nyumbani. Sasa wakati wiki moja imeisha, nikarudi kwake nikamwambia anipatie pesa nitume nyumbani juu watoto wangu wanahitaji. Akaniambia ni sawa atanitumia. Sasa bado naendelea kungojea, niko na maumivu, hakuna kitu anaongea, sijui sasa nifanye aje. Sasa nataka munisaidie juu agent wangu wa Kenya hata hajawahi taka kujua Lea alienda wapi ama Lea alisaidika. Hata wale hajawahi taka kujua kwenye niko juu alikataa kunisaidia. Ninaomba msaada kwenu muweze kunisaidia venye nitatoka kwa hii nyumba na venye nitasaidika, na Mungu atawabariki. Bado naendelea kuumia. Familia yenye nafanyia kazi ni wengi na nyumba ni kubwa na sisikii vizuri. Nataka venye mtanisaidia na Mungu atawabariki.